Yes, bwana, this time tuko na DAYOO, yule mkali kabisa wa hitmaker wa huu mwaka. Inakuwaje mzee wangu?
Bana shwari kama kawaida.
Mzuka? Naona siku hizi ndugu yangu tunacheza kwenye anga tu, mapipa tu, tunaona uko Dubai sasa hivi tena umetu announcement ya Oman. Hongera by the way.
Bana nashukuru sana.
Siri ya hizi show za kuvuka mipaka, yani show za nje, ikoje hii? Labda unaweza kutuibia siri hata wasanii wengine ambao wanapambana kupata hizo show huko nje, au DAYOO kuna kitu gani huko nchi za nje
Hamna siri lakini mimi nimetoa wimbo mkubwa sana. Yeah, hicho ndio nilifahamu naenda huko.
ambao unaongelea huu mwaka, ambapo umekupa connection ipi, labda watu ambao mkutafuta kule wana makampuni za mziki wanaotamani kufanya naye kazi au ikoje ikoje?
Yeah. Sijui naweza kusemaje lakini huu mwaka ni nyimbo ambayo imehit sana. Kwa hiyo kuna Wakenya, wa Rwanda, wa Kongo ambao wako Dubai, wako Marekani, wanatamani kuniona. Kwa hiyo inapotokea watu wananihitaji sana, basi mapromota wako lazima wanitafute. Kwa hiyo ndio inavyotokea.
Tumeweza kuona umeenda Dubai last time. Tupe experience ya kule nchi za ya kule ilivyo na utofauti wa huko labda na hata kitu ambacho umekisoma kwenye mziki wako career huenda tujitegemee hivyo kwa mashabiki zako.
Kitu ambacho nimejifunza, nimejaribu kuona kwamba kwenye matamasha makubwa ya tunayofanya sisi hapa Bongo, kuna namna mashabiki wanawakosea sana wasanii wadogo. Kwa sababu mimi nakumbuka show yangu ya kwanza kabisa kuifanya ilikuwa ni hapo Kawe, ilikuwa ni tamasha kubwa sana. Hapo ndo nimetoa nyimbo yangu ya kwanza, sijui ya pili. Sasa bahati nzuri nikawa nimepata nafasi na ushukuru uongozi wa ile show, nikapata nafasi kwa ajili ya kwenda kuperform. Nimeenda kuperform, naimba, watu wananiambia oh, muda umeisha toka. Unajua hivyo zile wananifukuza. Ni kitu ambacho unamkatisha mtu tamaa. Lakini nimeenda kufanya show Dubai, South Africa na sehemu nyingine nyingi. Hata kama mtu hajui nyimbo yako, unajua bwana wazungu walivyo. Yani mimi nishangazwa kwa sababu watu hawajui nyimbo, ni wazungu, hawajui naongea nini, lakini walikuwa na vibe, yani wanatamani niendelee. Kwa hiyo kabisa kwamba kuna kitu ambacho inabidi tujifunze. Yaani sisi tunajaribu kukatishana tamaa wenyewe kwa wenyewe, kitu ambacho kiko sawa. Yeah.
Hongera by the way, nimeona sasa hivi project yako mpya kumaanisha featuring Misso Misondo pamoja na Ibra pia. Labda watu wanajiuliza ina huu mziki kama vitu fulani hivi tofauti ambapo tumemzoea DAYOO akifanya miziki yake. Hasa nini kilichokupeleka huku ndugu yetu?
Mimi kilichonipeleka huko ni nilikuwa natamani kupata flavor tofauti. Japokuwa na nyimbo nyingi za singeli ndani, lakini nilikuwa natamani kupata collab ambayo inaweza nikaa ya kitofauti kwa sababu mimi na Ibra tushafanya Bongo Flava. Yeah, so nikaona collab itakayofuata natamani kufanya muziki wa nyumbani.
Sawa, na umeongelea baba hapo kwamba Ibra ushawahi kufanya naye ngoma. Kwa nini tena imekuwa sasa this project Ibra? Kama kuna upepo ambao unapeleka sana project zenu au ikoje?
Tuna combination nzuri lakini pia mimi na Ibra pia ni washikaji ambao tunakutana ma studio sana. Kwa hiyo kuna zile za hii nyimbo mbona kali? Tunafanyaje? Tunaua hivyo.
Sawa, nakumbuka wakati wa Sekeseke la Dogo Pate, nakumbuka kama ulikuwa haupo hapa nchini, ulikuwa Kenya kama sikosei. Ulitoa comment yako the way mambo yalivyokuwa yameenda baina ya ile media na vitu kama hivyo. Natamani leo tungezungumza japo kwa udogo tu. Hasa wewe ulisema kwamba yale maswala yaliyoulizwa Dogo Pate na wewe ungeajibu kwa usahihi sana. Na watu wengi walikuja kwamba oh, watangazaji wamekosea na vitu kama hivyo. Labda hasa point yako ulikuwa unamaanisha nini the way mpaka ukaja Instagram na kuweza kutoa fact yako?
Mimi nilikuwa namaanisha hicho ambacho kimetokea sasa hivi.
Kipi?
Utanielewa siku nyingine. Kwa upande wangu mimi ningejibu kwa sababu mimi tayari ni mzoefu. Pateni sio mzoefu. Ushaelewa vizuri. Ndio vitu anakutana navyo ndio vya kwanza vile na yeye ametoka. Ila kwa namna ambavyo mimi nimekaa kwenye game, nimeimba kwa muda mrefu, nimefanya interview nyingi. Kwa ile swali sidhani kama ningefanya mimi interview yangu ionekane mbaya. Kwa hiyo ningejibu tu vizuri, nisingegombana na watu. Yeah.
Elimu yako wewe umeishia form ngapi? Darasa la ngapi DAYOO?
Form 3 kitu kama hicho.
Form 3. Mwanangu kutoboa form 4 kaka.
Nilifanya mtihani mmoja wa math tu nikaona bana hapa naenda kupoteza muda, siwezi kuendelea mitihani mingine. So
Okay, sababu ilikuwa ni nini labda? Changamoto kifedha au situation za maisha?
kwanza changamoto za kifedha kwa sababu ilikuwa nadaiwa sana shule. Lakini pia ukiacha hivyo shule palikuwa mbali sana, mbali sana. Yaani najikuta nachelewa kila siku mtihani. Kwa hiyo nikaona nilikuwa naamka mapema nachoka sababu ni umbali wa kutoka tuseme labda kusema labda Temeke mpaka Gongo la Mboto. Yaani umbali ambao unatembea sasa ukijaribu kuangalia wazazi wetu walikuwa wana uwezo wa kutusaidia kutununulia baskeli Labda kutupa nauli walikuwa wanashindwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kuteseka sana. Tumesoma kwa kuteseka sana, lakini pia madeni hayo kama hivyo, sometimes unatoka nyumbani mama hana hela kukupa uende shule ya kula. Kwa unaenda kwa kuchoka, unarudi kwa kuchoka, ujala, yani kwa unapitia mateso sana. Yeah.
Sawa. Nikurudishe kwenye upande kidogo. Dayoo, kabla kujulikana wewe ni msanii ambaye umetoa hits nyingi sana. Ulikuwa unafanya kazi na wasanii kuwaandikia. Kuna baadhi ya wasanii nao pia wamekuja kulalamika, bwana, wasanii watu tunawaandikia watupi shout out zetu. Kwa engo yoyote kuandikia au kuwa mwandishi wa wasanii ishai kukukata au kukuvunja nguvu au kutamani kupata credit zako kwenye ngoma ambayo imehit au kupata, au wewe kwako unaonaga haina noma?
Mimi kwa upande wangu sijawahi kwanza kumwandikia mtu kwa ajili ya kitu fulani chochote kile, sijui umaarufu, sijui hela, sijui ni, hapana. Mimi nilikuwa naandika kwa sababu napenda muziki. Kwa hiyo haikuwahi kutokea hata siku moja kwamba eti nimwandikia mtu kama biashara, na ndio maana niliacha kuandika kwa sababu sasa nilikuwa naona watu wanaongea sana swala la kuandika kama ni biashara. Kwa mimi nikaona ngoja niachane nalo tu. Sio unapotokea tupo studio kuna mtu anahitaji kitu naweza nikamsaidia kama nahisi kuna msaada unatakiwa.
Sasa hivi mtu akitaka kuandikiwa na Dayoo ngoma sio chini ya shilingi ngapi labda anaweza kufanya naye kazi
Siwezi kumwandikia mtu nyimbo.
sasa hivi?
La, ni siwezi.
Lakini si umeshaandikiwa kina Malkia Karen huku
Nishawaandikia wasanii wengi sana, nyimbo nyingi sana zimeita ambazo hata sijai kuziongelea popote.
kama ipi bwana Dayoo,
Nyingi yani siwezi kuziongelea, ndio maana nikasema yalikuwa kwenye makubaliano yoyote, ndio maana siwezi kuzizungumzia. Ndio kuzungumzia hapa mtu akasema, "He, wewe vipi tena?" Kwa hiyo siwezi kuzizungumzia. Yaani nimeandika ngoma nyingi sana.
Ambazo ni kubwa za wasanii wakubwa?
Ngoma kubwa zimeiti East Africa zaidi ya nyimbo 7 au 8.
Inakuwa inakuuma sometime kuona ngoma zimeondoka kama hivi, afu ukiwa mimi ndo nimeandika afu sina credit yote, hata pesa huenda sijapata.
Mimi kwa sababu nafurahi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninapenda kuimba chochote. Kwa nijikuta studio na rekodi nyimbo yako kama ni nzuri, naona kuna sehemu kuna kosa, yani utaniua, lazima nirekebishe.
Okay, Dayoo, tuliweza kuona watu wa karibu sana wa WCB ndio waliweza kutambulisha kwenye muziki, akiwepo Babu Tale, Queen Darleen, mume wake Queen Darleen pia. Connection yao ya kuwepo WCB ilishindikana vipi hapa hata kufanya kazi na Diamond mpaka leo?
Nimefanya kazi za D Voice, nimefanya kazi na Lavalava zijatoka kina Mbosso. Sasa nifanyeje tena hapo? Kwa hiyo karibu ni ule ule, namshukuru Mungu, kaka zangu wananipenda, wananisupport. Unajua wangu kitu kimoja. Naweza kusema mimi ndo msanii katika hao madogo wote. Mimi ndo msanii ambaye napendwa na wasanii wakubwa kuliko yoyote.
Dayoo exclusive.
Naweza kusema hivi, katika ukimtoa Marioo pale, ile level za kina Marioo, level zangu sasa mimi na wasanii wengine wote, mimi ndo msanii ambaye napendwa na kaka zangu kuliko wasanii wote.
Kumbe kuna kasiri hapa kwa Sumbawanga kanachoendelea, wasanii wakubwa kuwachukia au kutokupendana, yaani kutokuelewana kama
Chukii. Yaani sio kutokuelewana. Yaani napendwa na kaka zangu kuliko wasanii wote. Yaani wananipenda yani.
hivi. Ni kitu gani ambacho ushawahi kufanya?
Kwa nini wananipenda? Mimi nina collab nyingi kubwa ndani. Sijazitoa. Ni watu mimi sio eti ni msanii mkubwa, sijui nini, hapana. Watu wanaona na talent, na heshima, najituma, napambania vitu vyangu. Mtu anaona, dogo wangu bana. Wananipigia simu, wananishauri, nikikosea wananiambia. Kwa hiyo kabisa kaka zangu wananipenda sana.
Hivi ni msanii gani ambaye wewe haiwezi kupita siku tatu bila kuongea naye kwenye simu, ambao huenda wewe ni mshikaji wako sana, hata urafiki umeenda kwenye ndugu?
Hao sasa wengi. Na mwanangu hapo D Voice na mwanangu Ibra. D Voice na Ibra ndo sana. Nikawa wasanii. D Voice na Ibra ni wasanii ambao tunaongea sana.
Sawa, watu walivyoona unatoa remix back to back na RAYVANNY, wakasema basi hapa bwana, hii nafasi ya Mac Voice Dayoo anaondoka nayo. Hizi story na imani ulishakutana nazo, na nipi kinachoendelea?
Mimi naweza kusema ni kama mzazi wangu, yani ni mlezi wangu ni muziki. Ni mtu ambaye ananisaidia vitu vingi. Watu wengi sana walishindwa kuamini kwamba mimi sio msanii wa Next Level. Ila ukweli mimi ni kwamba mimi sio msanii wa Next Level, lakini RAYVANNY ni kama mzazi wangu yani. Baba, nataka kitu fulani, haya chukua. Nataka hii, haya chukua. Mpaka leo unavyoniona.
Mac Voice wewe una ushikaji naye?
Mac Voice ni mshikaji pia, ni mshikaji wangu, tunakutana sana. Mac Voice mwana sana.
Hivi hii scenario ambayo haieleweki, katoka Next Level au yupo na vitu kama hivyo, vipi mshawahi kukaa kuongea na vitu kama hivyo?
Sijawahi kwa sababu havinihusu yani. Kwa hiyo mimi sijawahi kuzungumzia chochote kuhusiana na lebo, lakini nikikutana na Mac Voice ni mshikaji ambaye tunapiga story, tuna enjoy. Ni mtu poa sana. Lakini sijawahi kuongelea hicho kitu.
Okay, sawa. Vipi hivi upo kwenye mahusiano Dayoo?
Kwenye mahusiano sielewi, nipo kama sipo. Ila sijui nisemeje, lakini nipo kama sipo. Ni mtu fulani kama ukizingua nateleza.
Yaani hauamini mapenzi kutoka kwa mpenzi wako?
Yaani imekaa hivyo ya. Siamini, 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 siamini.
Dayo.
Siamini mapenzi kwa 100%.
Wewe inaelekea umeshapigwa matukio.
Mimi nilipigwa tukio.
Hivi hivi na superstar wako.
Nikawa natembea barabarani naongea.
Hivi usanii wako hivi?
Zamani kidogo. Yeah. Nilipigwa tukio nikawa natembea barabarani naongea mwenyewe. Kwa hiyo naogopa sana kwa sababu sasa hivi nipo kwenye harakati kama hizi za kupambana, za kujituma, nitafute riziki, sababu familia inanitegemea. Ikitokea nikapigwa tena tukio, nitashindwa kufanya kazi, familia zitakufa njaa. Kwa hiyo naogopa sana.
Ni kosa gani ambalo mpenzi wako akikutendea huwezi kumsamehe
Aliolewa na mtu mwingine.
wakati uko naye kwenye mahusiano na bila kukwambia?
Na nilikuwa nampenda sana.
Acha. Pole sana my brother.
Shapoa vitu vya zamani.
Bwana, kwa kumalizia kwa watazamaji ambao wanatuangalia sasa hivi tunajua kumaanisha ndio new project right now. So kipi ambacho tunaweza tukaongea nao kwa kumalizia?
Mimi nawakaribisha na kasikiza wimbo wangu, unapatikana kwenye digital platform zote. Andika tu Ibra, andika Dayoo featuring Ibra na Misso Misondo. Utaenda kuenjoy dundo, ngoma ni kali, Ibra pia amekalishwa. Yaani ni za
Hivi ile mara kwanza nao ulimkalisha
mimi namkalishaga tu.
kwamba chinga oya we?
Anajua. Mashabiki pia wanajua hicho.
ST Bongo, nyumbani kwanza.